Hakuna mwisho wa ibada mpaka kufa kwako. Ibada haina wakati, ibada haina mwisho, na mwisho wa ibada itapatikana pindi malakal maut akija na wakati wako umeisha na riziki yako imeisha, hapo ndo unafunga ibada. Lakini kabla hapo ibada utafanya. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri asema, inna Allaha lam yaj'al li'amali al-mu'mini ajalan duna al-maut. Allah hajajalia amali ya mu'min kuwa na mwisho, hajajalia. Swala zako hazina mwisho, saumu unayofunga haina mwisho, utaendelea kufanya mpaka, asema Al-Imam Al-Hasan Al-Basri, duna al-maut. Mauti ikifika ndo sasa unaacha kufanya ibada kwa sababu roho yako imechukuliwa na umekuwa ni mayit. Ama ma qabla dhalik, ibada unakuwa ni mwenye kufanya, na hivyo ndivyo Allah alivyomwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa tilqaiyan tukaamrishwa sisi. Qala ta'ala, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako mpaka upate yaqin. Al-yaqin huna bimaana al-maut. Shikamana na ibada mpaka kufa kwako, na umemaliza ibada, fanya ibada nyingine. Fa idha faraghta fansab. Tumeswali salatul jum'a, twaingia ibada ya kutafuta rizq. Fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Mmekuja kutekeleza ibada ya swala ya Juma, mkitoka muende mukatafute riziki, na riziki, kutafuta riziki ni ibada. Na kule katika hali ya kutafuta riziki pia muendelee kufanya ibada nyingine katika kutafuta riziki. Ibada gani? Kumtaja Mwenyezi Mungu. Fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Mtajeni Allah kwa wingi pindi mnapotafuta riziki. Katika sababu ya Allah kuwasahilishia riziki ni kusimamisha ibada ya dhikri katika kutafuta riziki, na mutafanikiwa, asema la'allakum tuflihun. Ayuha alahibba, wewe kama mu'min ukimaliza ibada moja waingia nyingine. Umemaliza Jum'a, watafuta riziki, ni ibada. Katika hali ya kutafuta riziki wakuwa ni mwenye kuleta ibada ya dhikri. Uko katika hali ya amal, watafuta riziki, huwezi kusimamisha swala ndani ya riziki, huwezi kufanya amali nyingine, lakini ibada ambayo Allah yataka ufanye juu ya ibada ya kutafuta riziki ni umtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hakadha almu'min fi taa, na hii ndo hali ya mu'min, yuko katika taa hali moja mpaka nyingine. Kwa nini tunakuwa na thabat katika ibada na katika kufanya amali ya khairi? Kwa sababu ndivyo Allah anavyotaka, kwa sababu ndivyo Allah alivyotuamrisha.